Yeah! Kama kawa.
In the rough.
Mambo vipi mtu yangu?
Diamond in the rough. Mambo namna gani?
Niko area mzee.
Na pia mimi niko area buda, nashukuru sana, yani nashukuru Maulana, yani unajua.
Ehe. Ehe. Eh.
Nashukuru God yani.
Wiki yako imekuwaje buda?
Wiki yangu imekuwa mufti, imekuwa fresh baba.
Ehe. Mm.
Nimekuwa nikinyonya hewa safi, lakini meteorological wamenishtua wakaniambia nitafute jacket.
Eh. Ehe. Eh. Kata eh. Kata chiek.
Kata check, nimesikia kutakuwa na mvua ya siku ngapi?
Eh.
Mvua ya siku 3.
Ehe.
So tayari nishapigia mtu nikamwambia madam, sijui kama umeona habari.
Mm. Mm. Eh. Itabidi. Ma, inaitwaje? Hali ya weather. Mm.
Sijajibiwa bado.
Eh.
Najua nitajibiwa usiku kitu kama saa 5.
Saa 5.
Na nikumbukangaje?
Mm.
Si unajua ukikaa for long, unajua nimekaa for like 2 weeks hatujaongea.
Eh. Eh.
Ile nakwambia madam ni nini?
Eh.
Tafuta pesa kwanza.
Eh.
Tuongee pesa ikipatikana.
Tuonge vile kipatikana. Okay.
Siko maana hiyo habari lakini ama ni mimi peke yangu.
Ani sijaicheki but nakumbuka kuna siku fulani manze kumenyesha vibaya sana. Na kumehappen. Na nilishangaa hiyo mvua imetokea wapi from all of a sudden, yani all of a sudden tu sijui imetokea wapi. But anyway Mungu ni hiyo ni baraka na tunashukuru.
Ni baraka.
Otherwise mtu yangu hii wiki pia kumekuwa na vitu mob sana, kumekuwa na a lot of drama, a lot of activities. Na I think ya kwanza maybe tukianza kuangalia, tuanze kuangalia ile kitu manze inazusha sahi sana. Now recently WSL ama kwa wale wanataka kufunguliwa macho, Ruto president wenyu alienda church na akapeana 20 mita mtu yangu, na akapromise hiyo church, akaambia huyo pastor wake hapo hivyo, kama utakuwa umemaliza kutengeneza pia naweza ongeza ni top up hapo hivyo ka 100 mita hapo hivyo mtu yangu.
W. Aha. 20 meter.
Buda, economy venye iko sahi na mtu yangu anapeananga tu do hivyo, na sisema hiyo story ya kupeana do ikati.
Siku hizi unataja ngiri mbao, watu wanakuambia, hey, buda jo, unafanya kazi wapi? Unafanya kazi bank?
Unaosha nini?
Yaani, unaosha nini? Unaosha nini? By the way, siku hizi hakuna kakitu mzee.
Ehe. We, ni noma.
Hapa mtaa unajua kuna baesa kaa 3.
Ehe, eh.
Leo kuna game kubwa lakini ile kitu wanauzanga tu ni soda bro.
Eh, eh. Eh. Wazee wa wakati. Wazee wakati.
Wazee wakati waba.
Eh.
Mimi niliendaga nikijua nikibai soda, watu wengine wanakunywa so nitakuwa nimecamouflage.
Hmm. Eh. Eh. Ni kweli.
Buda nikapata kila mtu jo ni soda na straw.
Ni kunoma.
Kila mtu ni soda na straw.
And then you have the audacity to give the church 20 million Kenya shillings.
20 million. Buda unajua 20 million pesa ngapi? Unajua di watu utajataja tu mafiga. Buda unajua 20 million pesa ngapi mzee?
Hiyo ni pesa mingi sana man. Hiyo ni pesa mingi man.
Nikipiga keja yangu ya 1.8 kwanza moshada, keja mzuri kabisa 3 bedroom, mzee.
Eh. Ah, uko sete. Na hiyo ingine unaweka tunakulanga tu pole pole.
Ndaya ya kubeba dhara mzee, ndaya ya kubeba dhara.
Eh, dharani?
Na yeka tu pale, dhara si ni napia grass.
Oh, napia grass.
Sio ndio wera mlango wa saba. Unaweka tu hapo hivyo, ask for transport na unarudi kejani na news.
Eh? Eh. Unatulia tu eh. Unakunywa tu kama maziwa kako.
Utapata mraya fulani, unataka namna gani labda? Ni mtu mzee. Mimi nakwambia bila 4,000 hiyo gari itoki hapa.
Unakaunda kukaunda.
Hakuna kitu yenye wasabiri upenda kama hiyo ganji ya kutulia ukingojea.
Eh. Kama umekingojea.
Hadi wewe ushatumia mita yako kama 3.
Bas.
Buda unabonga vile unataka. Nimekuambia sitaki pesa.
Eh.
Sitaki.
You already una earn. Going back to this story bro.
Yes sir. Yes sir.
Mayouth wamekatika sana. Not even mayouth, Wakenya wengi sana wamekatika na hiyo story because then first of all, a church should not be receiving money from politicians. Kupeana karibu 20M buda church.
Hiyo story unajua vile alitoa hiyo ganji, sababu alitoa tuseme kitu kama last week.
Ehe. Ehe, ilikuwa last weekend.
And then sasa for a whole week kumekuwa na story ya Occupy.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Occupy.
Occupy sababu Wakenya wengi especially maGen Z wanasema hiyo ni pesa yetu. Hiyo ni taxpayer ma.
Si ndio? That spares money. Mhm.
Kuna jamaa maka alicalculate mshahara ya Ruto.
Mhm.
Alicalculate akasema huyo jamaa anapata kitu kama ka 2M.
To the 2 mm.
So kwa mwaka ni ka 12. So hii ni mshahara ya miaka 2, hatujui imetoka tukiangalia kulingana ile pesa anapa.
Miaka. Hatujui imetoka wapi. Anapata.
So tunajua ni ganji.
Na hii ni ganji yetu.
Unajua watu wana calculate, si ati tuko population ya Mamwere.
Eh. Eh.
Watu wana calculate ile mshahara huyo jamaa anapata.
Ah, eh.
So majamaa si wakasema wanaenda kuoccupy. So siku ya leo vile tuna record leo, hata sisi wenyewe Tunahofia hofia sababu makarao ma GSU, umeona vile ma GSU wamemwagwa kwa streets.
Mm. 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 Pia. Buda. Buda. Yaani church mpaka makarao sasa wako ndani ya kanisa ku protect the church.
Buda walianza kwanza na nini? Unajua mimi nilikuwa nafuatilia hiyo story.
Eh.
Juu mimi niliamkia nikaona leo Jesus Winner manze watu wanaingia juma vijana walikuwa wameshasema kwa TikTok.
Mm. Eh.
Mavijana walikuwa na go live.
Eh.
Mimi nimetoka ghetto nawaambia mimi ndio nakuwa mbele. Kuna mpaka wale wanapeana route.
Mm.
Buda kuna njia ya nyuma.
Mm. Mm.
Unasema nini wewe? Hakuna haja kupitia Thika Road.
Wana
Yaani watu wanasema
Tumieni njia ya nyuma. Mhm.
So vijana nilijua kutakuwa na action.
Yeah.
So mimi nimekuwa niko rada, nimekuwa nikiangalia angalia Buda video za kwanza kwanza za asubuhi.
Mm. Mm. Eh.
Zilikuwa ni makarao wakidirect watu, mkijaribu kuonekana kama group ya watu kama you know vile makarao kuwa watu kama watatu wanne.
Eh. Waki. Uh-huh. Uh-huh. Eh. Eh.
Unaona ameanza kukaribia na hiyo kirungu.
Eh.
Na kitu gani inaendelea?
Una hii kamera mnarekodi ya nini?
Ni kitu gani ambaye inaendelea? Unajua hatujui ile kitu ambaye mnapanga hapa.
Eh. Ati eh.
So mavijana, si unajua mavijana waingizi.
Eh. Eh. Mm.
So wakakaa mpaka kwa church, nikaanza kuona mafoto.
Mhm.
Kuna mafoto kuna jamaa amepiga akasema huku ni ma DCI.
Eh. Eh. Nayo wako ndani.
DCI wako ndani.
So which means for the pastor, you Pastor Mwai, whatever, which means he's also guilty of what he's doing.
Pastor Mwai ya.
Hayuko comfortable na hiyo kile. Yani pia anahofia because anajua anafanya kitu mbaya. Si ndio?
Buda sasa hiyo mitambao.
Because why are you calling cops inside a church to harass people?
Buda. Buda nyinyi mtaprotectiwa na Yesu.
Mm. Mm.
Mimi kivyangu Buda, mimi GSU.
Eh. Eh. Eh.
Wacha tuseme ukweli.
Eh.
Si anaambiaga watu bwana wa majeshi ama nani, unajua they pray to a higher power.
Mm. Eh. Eh. Mm. Bas.
So mimi nilikuwa na expect watu wakikam ataeka kitu kama cross juu, chidwe, and then kitu kama fire, eh?
Mhm. Mm. Mm. Kwani watu ni mavampire? Mm.
Kitu kama fire itokee hapo hivyo.
Itoke hapo.
No, I'm just saying it's because they are praying to a powerful God.
Eh.
Buddha haiwezi kubali mkuje mwatakiwe.
Ni kweli. Why call the cops? Mm.
Lakini sasa hata hiyo conversation unaweza jiuliza, conversation ya pastor akitisha security.
Eh.
Unajua makarao wanafaa kucharge like a lot.
Chapa mingi sana by the way.
Si unajua hivyo chapa mingi because unataka tukuje.
Eh. Eh. Maisha yako, eh? Maisha yako nini important ni pesa?
Unamaanisha unataka tukuje kwa kanisa saa ile yenye unafanya miujiza yako viwete watembee tukupatie security.
Eh. Eh. Eh.
Ai.
Si Mungu akulinde.
Kwani unalinda na sasa ile kitu utafanya kila ofisa nataka 70,000.
Eh. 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 Eh.
Kama haona hiyo ndugu yangu ache ika. Na wale maofisa minimum tunaweza kukupatia ni 30.
30. So hiyo ni 70 times 30.
Sinakwambia inafaa wakulie hiyo do. Inafaa wakulie hiyo do.
Eh.
Ile si yako na mitambao.
Ni kweli.
Si yako na mitambao. Wewe unataka kuniambia sasa hii
Eh. Mhm.
makara wenyewe si wana watching news.
Ni kweli.
Si waliona hiyo do ikitoka.
Si ulioneo do iko.
So unawezaje waambia ati unajua sasa mambo.
Mambo.
Usituambie mambo. Tuliona Ruto amekuja amepatiana 20 million.
20 million.
Hiyo ilikuwa ni cash. Alafu pledge ilikuwa 100 mi.
Eh, the million.
Hatujakwambia ukuse kwa 100, wewe kusa kwa hii 20.
Eh.
Tupatie pesa ya security.
Ya security tuokoe maisha yako.
Mwayo usilete ujinga. Ulete upuzi na uko na pesa.
Eh, but
Si unaona hiyo conversation kati ya makarao na because utahitaji makarao na wakuja kuchunga.
Ni true.
Unajua hawajazoea mzee. Wamezoea kuitwa baa vitu kama hizo.
All in all, All in all mimi nasema kitu moja. Kama we ni mhudumu ama si mhudumu, kama we ni preacher and you're doing the works, the job ya Mungu, fanya hiyo job. Wacha mambo mingi, wacha siasa, wacha siasa, wacha stori za kutaka kupewa do, sijui ufanye nini. Buda, spread the word bana. Hiyo ni kama unachajisha the gospel.
Buda. Unajua kitu moja unasahau ni ati unajua machachi iliachanga kuwa registered.
Mm-hmm.
So zile vitu zinakuanga registered ni kampu.
Eh.
Ni kampu. That's why ni ministry.
But they are tax free. Hawa kwanza wanakuwa tax free.
Buda sina kuambia ni kanisa but ni kampuni.
Mm. Ni kampuni.
Hata mapasi wale wako hapo ni wafanyikazi wako.
Mm. Mm-hmm.
Kuna kuga na recruitment Buda.
Na pia unajua pastor hiyo ujilipa, eh?
Eh? Si ndio?
Hiyo ujilipa mshahara.
Sina kwambia hata wengine wenye wanafanya hizi mass zingine ndogo ndogo 5 PM nini, unajua huu main anakuja tu ile main mass maybe from 10 to 1. Unajua ile yenye itakuwa mpaka kwa TV na vitu kama hizo.
Basi.
But sasa wale wanafanya hizo zingine pia wako.
Mm-hmm. Wako na wanapewa do pia.
Haya wanapo si waoga wanaenda ndio naambiaga wasee kama wewe ni preacher unajitrust enda Jeevanjee.
Mm. Mm.
Juu hapo ndio recruitment inakuanga.
Eh.
Ukikuja tu ushike Biblia tu.
Yeah, eh.
Unaona tu jamaa ukimaliza.
Eh.
Namna gani? Nimeona unahubiri vizuri. Hii ndio kazi unafanyaga ama umeandikwa mahali?
Eh.
Mwambia, ai, mimi ni mtu nimeamua kueneza injili.
Zili, eh.
Mwambia kuja Jesus Winner.
Mm.
Siku ya Jumamosi. Tunakupatia masaa mangapi?
Mawili.
Mawili.
Eh.
Patia watu neno.
Mm.
Watu wakisema wachagirie huko kasi.
Eh, uko kazi.
Buda unatokea Jesus.
Unarekrutiwa hapo.
Hivyo sio unafanyaga unafikiri unatoka wapi mapasi mzee?
Big shout out to.
Kwa streets Buda.
Uh-huh. Mm.
Wanatoka hata kwa basi.
Eh.
Unaweza kuona preach kwa basi mzee akushuke na wewe.
Eh.
Nakwambia ai, wewe sitaka mshahara baada ya kuenda kwa basi. Mshahara mimi nakwambia 20,000 kila mwezi, alafu utakuwa pale na wamama wakoa, uko mbele.
Mama.
Ukitaka kuoa tunakuchagia.
Bas.
Wewe si hiyo ni deal.
Kweli. So, hiyo story ili ni amaze sana because I remember the last time ilikuwa story ya Ruto mwenyewe alikuwa amesema hata kuwa anapeana do kwa church. Na in fact that is one of the issues that zilicause wase maGen Z wakazusha.
Yeah.
Umeona? So I think it was a very bad show. Then kidogo tukianguka niambie pia ameenda amepledge kwa church ingine.
Annex, Eldoret. Annex. Fellowship.
Amepeana tu hiyo 20 meter tu bado.
20 meter tena bado amedungana. So leo kukiwa na protest hiyo ya Sunday, ameenda LD.
But okay, me I fail to understand.
Alikuwa hiyo I think ni fellowship, something fellowship, friendship annex. Akawaambia pia nimesikia kulikuwa mjengo. Amekuwa kama Moi. Unakumbuka vile Moi alikuwanga?
Nakumbuka basi.
Moi alikuwanga na nini? Anasimama kwa market. Naona ni kama mnasikia njaa. Wapi mama ya mandizi? Buda anabai, ana spend taxpayers money hapo kubai mandizi.
Money. We.
So Ruto amekuwa na hiyo design. So amepledge hiyo 20 million. Sijui kama ametoa ama amepledge.
Nasi
Juu news imehappen saa hii before tuanze show, ilikuwa speech ya kitu kama dakika 30.
tuanze. Yeah man.
So hatujui kama amepeana, lakini tumesikia ni mita 20.
But now so you see that ita cause another fury kutoka kwa wananchi because it's like yani he doesn't care. Anaona watu wametoa zogo huku bado, then anaenda tena ana cause tena another scene kuoneshana ni kama ajali.
Ajali mzee, ajali. Wewe kama Mwai anapigwa sababu ya 20 million na jamaa ameenda LD, na nimekwambia watu walicalculate wakawambia buda, tunajua mshahara yako bana, it is 2 million. Hiyo ni around kitu kama 10 na kitu kwa mwaka mzima.
Kwa mwaka mzima. Yeah man.
Hii inatoka wapi hii 20?
Na.
Watu walikuwa na walisema hatusemi kwa biashara, we are just talking about your salary. Kwa hivyo ni watu wanajua ni taxpayer. Kwa hiyo ni jamaa mwenye ajali na niko sure mpaka hiyo Sunday nyingine na kama wataambia tu na akina Faruk. Wanafikiria ati hatuna kitu. Si upatiane milioni nyingine 30 ndio Wakenya wajue uko na pesa. Unajua ulipatia Mwai wakaanza kuleta maneno.
Uliambiwa itwaje na mabeste wake?
Nani eh? Toen.
Toe.
Toen. Wewe ndio Toen.
Toe njo. Hasira zinapanda watu. Na haitakuwa poa.
Sira zinapanda watu.
Anyway, moving on from that. Chebukati alizikwa ama ndiye alikuwa anazikwa, ameshazikwa?
Ah, shazikwa. Ah, shazikwa ya.
Alikuwa anazikwa hii weekend na kuna notable niliona kwa mtandao mazee wakipitisha bodi yake imegadiwa kaa ni kaya security.
Weekend, yeah, Sato.
Lakini wasee wanabonga mbaya hapo.
Ah.
Enda, aende. Mpaka wa mother, aende. Kwani mzee alikuwa amechukiwaje mzee?
Hata huko cha kwao. Kwenda huko. Alifanya kwa uchaguzi ya kuipa. Alifanya watu wakauawa, akwenda huko Chebukati wewe.
Bas.
Mpaka wife yake aliongea. Akasema mwanzia tuko fair to the family.
Kwa funeral service yake ama?
Hatujakuwa fair kutoka huyo jamaa date. Tunawachongoa sana.
No.
Because kwa mtandao hata mtoi wake alibonga. Mtoi wake.
Niliona hiyo clip but then mi nitasema kitu kimoja. You cannot overrule the will of the people, man. Unajua? And he knows what he did. Kama ameenda amerest, but he knows what he did.
Anajimezea. Yeye akutane huko ahera because unajua mtu yote mwenye anafanya hata mtu mmoja anakachora. Huo si mtu mzuri.
No, si msempoa.
Hata wacha watu wengi, mtu anafanya mtu mmoja, unafanya watu wanakachora aje.
You have blood in your hands.
Wao watu wote wameshika hiyo ofisi buda. Kuanzia kwa Kivuitu mtu wangu na huyu.
Bas.
Hata mwenye atakam, ataanza kudisiwa sasa hata before. Mwenye sasa ataingia ataanza kudisiwa before hata atangaze. Anaambiwa angalia watoto wako wanasoma hapa.
Buda.
Unafikiria hatujui wewe? Bibi yako anakujanga salon hapa. Tangaza ujinga uone, buda watu wanaanza kudisha.
Lakini I'm sure.
Unapata watu wanaenda mpaka ocha. Huyu si ni mamako? Mimi nakwambia sasa hii itakuwa kama hata ngoja mtu adedi. Itakuwa kama Chebukati. Mtu anachukua video akiwa na madhako.
Ba, kweli.
Kitu kama 2 hours before announce. Wasikia hai, huyu si ni mamako? Wewe tangaza, tangaza mbaya uone.
Tangaza ambayo uone.
Jamaa amejidesha. Hii ni nini? Hii ni nini? Nakuambia.
Ni noma.
So hiyo ofisi imekasiwa. Mimi ukiniuliza, wewe ukapatiwa hiyo hela mtu wambwe.
Mia siwezi takata hiyo kiti.
Diamond in the rough. We are giving you like 2 million per month. Just do this. All you need to do, bro, is just announce the name.
Maybe nifanyie job nikiwa majuu.
Mwambie
Hapana, we, ah, ah. We, ah, ah, sitaki.
Sitaki, man. Notably pia kulikuwa na some speeches hapo hivyo during the hiyo funeral.
Yeah.
Natembeya pia alibonga. Na Natembeya ana rise up kwa western politics sana, eh.
Buda jo Natembeya jo.
It's becoming very popular.
Buda ako na CV, ako na CV. Kwanza hii maeneo yangu hii. Hii maeneo yangu jo, ukitaka kupigwa war haraka.
Kejeli.
Enda tu mahali tu watu wakicheza tu ka draft unakajua.
Ama kaludo.
Sema Natembeya heshimu Ruto, utaona watu aya aya. Unajua mtu anaweza bado watu amekaa mahali na heshimu mzuri, alafu ashindwe, watu walianza vita aje.
Ati kakunukie.
Anakwambia jo, as in, unajua mi nasema the Luhya tribe inakwanga very masculine, unajua very masculine people, si unajua wanakuanga hata masculinity wako juu.
Abaluya. Wako juu. Nini juu ya unga ya kusiaga ama ni?
Sijui hata ni kwa nini. So the fact that wananga leader mwenye anaweza waongoza na hiyo ulunje wanga imewa affect mbaya, unajua hivyo.
But how, okay, let me tell you, how many are they? Ni wase wengi, wako wengi sana. Walunje najua mko wengi, man.
Wako kibao manzee, wako kibao.
Mkijigather tu hizi mshikilie hivi.
Wamekuwa kidis Mudavadi for a long time. Sema, huyu jamaa sasa lazima apatiwe vice president tena atulie. Sasa sisi tunauliza ati tunahangaika huko nyuma itakuwa namna gani? Wanasema viongozi wao wote walikuwa na watu pani. So cheki mzee vile walikuwa wanawaaibisha.
Ni kweli, ni kweli.
Mzee amekaa pale, Buda ameitwa senior prime minister ameitwa.
Yeah. Senior Prime Minister.
Alafu Ruto pia anawachomea. Nasema sasa watu wa Western mnaona mmewakilishwa hapa.
Yeah. Yeah.
Makelele ni ya nini?
Yeah.
So Natembeya ana bring hiyo vibe ya opposition. Wana oppose yani the things that zinafanyika.
Na nasikia pia alipasha Ruto mbaya sana kwa hiyo speech.
Alimpasha. Unajua Ruto alikuwa ametoa vetting huko Northeastern. Vetting ya MID.
Sinajua zinatembea buda.
Buda wajua jamaa anachoma. Unajua ukitoa vetting ya MID sio unamaanisha nini?
Kuna kitu katanuka tu mtu yangu because there is something going on that's not normal. It's very fishy.
Natembeya alimwambia live usijaribu kutoa vetting buda. Unajua huyu alikuwa kwa security.
Ni kweli, and during
Alikuwa kwa security na alikuwa mwakwaka huko Northeastern.
huko pande za Narok huko. Na alikuwa na perform kuperform. Okay, Chebukati, rest in peace, uende poa na mwenye next atapatiwa hiyo job ajichunge sana, man, as in try play fair and be real. Usitishwe.
Mimi conditions zangu nilipatia Ruto, sijui kama alizipata, lakini naweza nikazirudia. Mimi kwanza first of all ka 1 billion ikuwe kwa account. Sitaki mambo mingi. The second thing, Cayman Island beach home. Wacha nirudie ndiye asikie vizuri, asinibaie home ati kwa shamba. Beach home. And then siku ya kutangaza niko in my house, in my home with my 1 billion.
Ndio utafanya hiyo mboka. Ngaza. My home.
Unaona?
Bas.
Niambie tu wa Kenya sasa. I don't know why we are wasting a lot of time, Kenyans, because I need to go. Ule mtu ameshinda. William Samoei.
Na unatoka mbio.
Buda natoka na kashati kangu naingia beach buda kwa ocean.
Na unatulia.
Lakini kutangaza nikiwa hapa Kenya mzee, nyie siwaamini jo. Mraia inaweza sema ai, si anaishi hapa Kilimani.
Tumuendee sahi sahi. Tuende tumsalimie. Noma sana. Noma sana. Talking of that also pia kuna kitu pia ilifanya ilinistua sana. And especially this, was it on Friday? I think it was on Friday.
Yeah.
The handshake manenos. Ruto finally na Raila walisalimiana mkono. Muita handshake.
Handshake. Hiyo ndio jina yake baba. Hiyo ndio jina yake original because si ati ni wamekaa chini wajuane, ni watu wanajua.
Na kama as usual. Ni watu wanajuana.
So kuna kitu imewaweka pale
Bas.
Na Rao mwenyewe anajua watu hawapendi.
Wapendi Ruto.
Si ati ni kitu wajui, anamezea because kuna watu kwa ODM walikuwa kama nasikia Orengo simu yake iliblokiwa, amezusha buda.
Eh? Uko serious?
Ai, sina trend buda Orengo jo, James Aggrey Orengo.
Eh. Eh.
We don't need your advice buda. Ye pia amesema mtamuhitaji hapa mbele. Alisema tu live. Ilikuwa kwa mtandao, ilikuwa na trend. Inside sources.
But do you think Baba aliconsult ODM ama team yake ama alimake tu hiyo decision yake kivyake? Because me, I think for real, huyu jamaa anakuanga mtumbocratic sana.
Si nakwambia mpaka Orengo hiyo story ya kumblock. Ye aliconsole tu mama, makauli za wife.
Unaonaje?
Unataka aje? Wajukuu ni wangapi? Wewe waambia secure the bag.
Bag bas.
Kasema nimeambia Ruto.
8 billion mimi ndakaa kando.
Nakaa kando.
Hii wakati ingine watu wakisema nisimame, natisha kidogo, natisha kidogo, natisha.
Eh. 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 Ile kidogo.
Unajua ndio jamaa wagana bonga.
Man, I think the nation felt betrayed, including myself, man, because now we do not have an opposition.
But buda ni betrayal.
But Gen Z wamesema hao ndio the next, hao ndio opposition.
Hao ndio opposition. Si mchezo bana.
Yeah, and mi naunga mkono na juu nakumbuka pia I had this conversation na mbuda fulani, shout out to you by the way, unajijua, akanishow this is a time manze, mayouth wasimame and they fight for their right, just like Uhuru alisema, msikae tu mkona mali yenyu ikiibiwa na mmenyamaza. So
Watu watarise up. Unajua Rao, I think Rao bado hajashika rada, tuko 2025. Bado no haja update.
Nadhani tuko 1990.
Haja update.
Ngatamchiekia.
Anafaa update status haraka haraka because hatuko 1997.
Eh.
Ile time yenye ulikuwa unasema ati nimeleta kabila.
Ila
Hautaleta kabila yote. Unaweza leta ndio watu kadhaa kwa kabila yako, but kinaweza kuramba pale kwa ground.
kweli. Not pale kwa ground ni noma.
Kinaweza kuramba mbaya, unaona? Because the more wasi wana grow. Sababu niliona maoni za wase wengi na wale wase wa young waliulizwa. Nilikuwa naangalia, I think ilikuwa NTV.
Ehe.
Majamaa, si kumbuki ni area gani, but ni hizo area tu za Nyanza. Ungecheki maoni, mabuda wana support Rao na handshake.
Eh. Ehe. Ehe.
Lakini mavijana wadogo wanasema si hatujui nini kwa hiyo document.
Na si hatujui.
Na si ndo tulipiga kura, si ndo stakeholders.
Yes.
Si ndo tulipiga kura na tuliambiwa 10 point document, tukaambiwa bringing communities together.
Bas.
Vitu zile tulifundishwa GHC study 4.
Bas.
Hizo ndio vitu mnatuambia ati mmeshikana.
Exactly.
Of course hiyo ni huo.
True.
Hiyo tunajua tu kuna ganji.
I see an uprising, bro. Sijui ni kwa nini I see an uprising.
Buda kanaenda kusmell. Kanaenda kusmell. Si unacheki kija watu walichoma gari mzee. So vile kalinukishwa buda.
Tuko Buda. Wacha hiyo. So and then also pia inaona Kasmuel pia walikuwa na ma antics zao. Oh jamaa jo Buda Kasmuel. Si kwa ubaya lakini ningependa ku have conversation isikie from your side point of view.
Dajo ma. Side yake ni ile ganji anapewa. Unangoja point of view.
Yeah? Afiri.
Ai, buda, Kasmuel alislide in it, unajua? Au ni wale unasikia huyu sasa ndio Rao anaweza groom.
Akasecure the bag.
Watu ulizanga Rao anaweza groom nani?
Eh.
Huyu sasa ndio Rao anaweza groom because ni kama Rao kabisa.
Uh-huh. Kabisa.
Everything about Kasmuel ni kama Rao.
Tumbo cat.
Alimulika akiwa kejani. Unajua alikuwa musician.
Nimesikia hiyo imba.
Anacheza kama keyboard.
Ke keyboard
Akaangalia hapa, this is my way. Akatokea buda. Alikuwa amejipanga because mimi nilimuona Ngatao.
Eh.
Alikuwa mpaka na ile kitu ya mapasi.
Eh.
Alikuwa anakuja mpaka akiwa na jeshi yake ya watu kama 10.
Eh.
Alikuwa amejipanga buda kukon Gen Z design nyingine hawakuwa nami. Na sasa amekon Gen Z.
Kia mama man.
So huyu jamaa mimi naona Rao akimshika mkono vizuri anaweza groom because ye alikuwa anafanya the same thing akina nani walikuwa wanadu, Ruto wanadu.
What about
Imagine yeye pia alikuwa anadu. Wako na mwere fulani pia wa UDA. Wamevaa ati sasa Kasmuel ako hapo ODM na huyo mzee ako UDA.
Eh. UDA.
We have decided as tribes to live together.
Together wakasalimia.
Wakaanza kusema watu wanauliza nyinyi vijana, mnajua mnafanya nini?
Eh. It's very sad, very sad, man. Very sad. So I hope muja anaitwanga Gaitho hata green light, unajua ku green lightiwa.
Gaitho waga anampea maneno.
Eh?
Kasmuel, you are a betrayer of your generation.
Eh, eh. Eh.
Unajua Gaitho.
Yes. Eh.
Gaitho manzi anakuanga na energy.
Hiyo ni jam ya.
Gaitho anakuanga na energy buda na akikuamulia.
Eh? Eh. Akupararisha kukupararisha.
Anakujanga anakalia kale ka kiti buda, anashika kwa microphone.
Eh.
2 hours.
Eh.
Diamond in the rough.
Eh.
What is your problem? You have been paid.
Eh. You have been paid.
Diamond in the rough. Yeah.
You have been paid.
Gaitho waga anakuanzia mbaya mbaya.
Noma sana. Notably hii kitu kuna kitu ilifanyika Majengo mzee. Kuna daika allegedly karao walishoot kijana. Umeona? Wakiclaim ati ana peddle bangi huko hivyo. Na watu wa hiyo area wakazusha sana, wakasema huyu mtoi hata alikuwa ametoka kuswali kwa mosque na alishutiwa intentionally, it was not a stray bullet na haikuwa ni kitu ati mistake ama anything like that. So alizusha sana na kakanuka mbaya.
Niliona kije buda. Nilicheki.
Waliekeo na ilikuwa noma mtu yangu.
Ilikuwa noma manzee, mavijana walichoma mpaka police car. Land Cruiser mzee.
But in this day and age kufai kuwa kuna vitu kama hizi stray bullet na nini.
Unajua hata mushinda ngwa. Stray bullet. We wacha nikuulize tu. Wewe ushaisikia dingo ati ameenda kushoot. Akashoot mbaya.
Eh?
Hapana. Si una shoot pale, una aim na unataka target yako.
As in, na dingo hawajatrainiwa. So unashindwa karao wametrainiwa.
Hajatrainiwa. Eh.
Stray bullet inatokea wapi?
Inatokea wapi?
Because hizi miezi 9 wanafundisha kwa nini? Si nafikiria ni aiming.
Si kijiko, si kijiko wana kutoa mbio.
Eh? Ama wanga ni mbio.
Ni mbio mtu yangu.
Mnaamka mwezi ya kwanza.
Eh.
Hii mwezi tunakimbia 48 kilometers kila siku. Mnaamka next month.
Eh.
Sasa tumeanza half marathon na hapa tunatulia kidogo sababu kuna wale ambao tumeona wanajaribu kusema hata wame lose weight.
Eh. Eh. Kijiko.
Ukijaribu kusema officer, when are we going to learn when to aim?
Eh. Eh. Learn. Unaambiwa. Eh. Eh.
Unatuambia mambo gani ya kikoloni wewe?
Wakiwa kikoloni, eh.
And then unajua bado zile gun wanatumianga.
Eh, zile old school.
Hujaiona buda.
But
Ile inakuwaga juu, unaona zile inakuwaga refu.
budget ya defense manzi inakuanga do mingi sana mtu yangu.
Buda, ushaona makarao wakishoot na hiyo gun?
Oh, ile mlango apiga magoti.
Ushaona wakishoot nayo?
G3. Eh.
Buda, shootout ikitokea wewe hepa.
Eh.
Utumiagi.
Eh. Nini?
Because huwezi fanya shootout.
We utekama kwa ukuta.
Lazima utekava kwa ukuta and then upige magoti.
Eh.
Sasa kujeni. Nani alikuwa anataka buda?
Eh.
Hawafanyagi.
Eh.
Lazima kuwe na pistol.
Eh, pistol.
Shootout yote angalia.
Eh.
Hizo gun waga ni za kimwere mba.
Okay. Big shout out to my best yetu bwana Makarao, si ati tunawaenjoy.
Big shout out by the makarao unajua.
Eh. Mtu yangu kanaweza tunukia hapo nje.
Musa manga all the time.
Eh, atukute nyinyi ndio mlio wale mlikuwa mnaongea vibaya.
Buda, si unajua si makosa. Buda, unajua si makosa yao.
Eh?
Si makosa yao.
Eh. Si kweli, si it's not them.
Si kuna kwa na budget hapo ya inakuwa security.
A lot of money, a lot of money.
Buda, kwani internal ministry inapewa ngodo ngapi?
Ah, do mingi sana.
Wacha niulize. Kuna ministry mbili. Kuna Ministry of Defense. Hiyo ndio inapewa pesa mingi zaidi, hiyo ni ya majeshi.
Yes. Now you know they don't disclose how much money. Unajua wa disclosingi?
Si kwa budget tunasikia tu ministry imepewa.
Eh, lakini wasemagi ni do ngapi. Eh, inakuanga tu siri.
So internal security unajua inapewa do mob juu ya makara.
Exactly.
Juu ya makara.
So where does that money go?
So hiyo do inakuliwanga. Hata ukisikia makarao, unajua hata hii housing inafaa kuwa ya makarao. Si yetu, si raia.
Eh.
Unajua mambanga hawana mahali pa kuishi buda.
Eh, muona venye wanakaa man.
Unajua hii housing ingeanza na makarao kwanza wamotivatiwe.
Kweli. Wamotivatiwe man.
Unajua karao anaishi kwa kitu kama 4 bedroom, keje yenye ulipi.
Yuko sawa hata
Hiyo thao 4 mnasema ni makarao peke yake.
bas.
Unajua hata ka corruption kangerudi chini.
Kangerudi chini because ina make sense hivyo.
Kangerudi chini.
So nikiangalia pia stories international kiasi, Mary J Blige husband yake, ex husband yake ana claim anataka child support. Yeah, yani Charlie anataka child support. Na ana claim that Mary J Blige ni superstar na make do na anajua ni how much alikuwa ana make na anataka pia wale watu yeye alikuja nao si wake na yeye na Mary J Blige. Mary J Blige atoe do, ndio hao watu hiyo walelewe poa.
Huyo hazi anaitwaje?
Sikujui jina yake but naiangalia tu hapa hivi sasa.
Oh, mzee, asante sana kwa hiyo kesi. Unajua mimi kama sasa an upcoming young single single male ready to mingle, naona hiyo ndio njia ambayo tunafaa kuwa tunaelekea hata hapa Kenya.
Yeah. Yeah. Really? Buddha, really?
Buda jo, hiyo ndio njia tunafaa kuelekea buda. Ni nini? Unajua ile time yenye buda madenge walisema tukue equal.
Yaani mdema kulipe Buddha. Oh, equality.
Sisi hatukukataa.
Eh.
So wewe kama ni mzee umepatiana mimba, umeoa, ukipelekwa kotini unalipa straight, hata kama hakukuwa na maneno mingi.
Eh. Eh.
Na mimi kama kijana barobaro pia natafuta pia manzi. Na target hao madem kwanza kama wa media. Hao wa media nasikianga ni six figure. Kina Janet Mbugua, mimi najishikia wangu mtu wangu. Nakaa na yeye kitu kama ama Caroline Mutoko. Nakaa na yeye kitu kama 8 months.
8 months, eh.
After 8 months mtu wangu niko milimani na file. Your Honor, please. Something happened. I've been used as a man.
Anaitwa Kendo Isaacs.
Kendo Isaacs. Buda Kendo Isaacs, asante.
Kwani amekufungua macho?
Buda amenifungua macho.
Eh.
Amenifungua macho.
Na sasa wewe unatoboa siri saa hii.
Ah, buda si mimi na target CEO wa Keroche. Ni nini mtu wangu?
Eh.
Keroche.
Tabitha.
Mtu wangu ka 6 months yangu clean. Ah, after hapo si mimi mtu wangu mimi niko high court. Niseme mimi I've been used and abused.
Eh. In fact, I've been emotionally distraught.
Emotionally destroyed. My heart can no longer love a woman again. I just want half of Keroche industry.
Na unalia mpaka. Eh, upewe. Eh.
Nasema please look at this woman.
Eh.
Look at how she used me.
Mi.
When will I ever get married? No.
Wasted my time, energy, my youthful.
Wasted my time, energy, Emotionally damaged Buddha.
Nimejite.
Na nimekuja mpaka na mafeminist wa mother. Nimewambia inueni mabango, ndawatetea pia siku yenyu.
Niweni mabango. Nawatetea siku yenyu pia nawatetea.
Ah, mimi naona Buddha iko sawa. Si ni equality ama unaonaje di? Di, wacha nikuulize, ukiwa millionaire, ukimari, demu anakudai.
I feel, yeah, true, true, true. Aya, kweli.
Mbona isikuwe pia boy ukimari a millionaire bro?
Na tumekuwa na hizo visanga sana cause I remember also wife ya Dr. Dre wali separate. Na ukikumbuka pia kiasi kidogo Dr. Dre alikuwa aliseal deal poa sana na Apple, aliwauzia Beats by Dre. Pata ni Apple, yeah, I think alisign deal kubwa sana. He became, I think, the first hip hop billionaire. Sasa si unajua wife mkisha separate, she goes with half.
Mi naona hii ingie Kenya. Ingie Kenya.
By the way, kuna makesi fulani hapa hivi zime declare hivyo vitu kaa hizo.
Hapa Kenya? Hapa Kenya ziko?
Kuna kesi moja nilisikia that Hazia alidivorce mdem, kumdivorce court ikasema alipwe pia yeye half. Yeah, and I think it was a very good ruling because kama dem anapewa half, si pia unafaa kupewa hiyo half.
Mimi ni dungwe yangu. Mi kwanza Charlene Ruto asipite wrong side. Mimi na yeye.
Yeah?
Ai, Charlene Ruto mimi naweza kuwa napiga magoti daily mtu wangu. Ai, watu wanasema ati Bahati ni lover boy. Buda jo. Naweza kuwa napiga duster hiyo nyumba mzee na niko live on TikTok. Charlene, just relax my baby. Buda niko duster. Na ngoja hiyo ganji ya corruption ya mzee.
Imwokde. Eh?
Naweza na hizo evidence za Ruto ametoa 20 million kwa church. My father-in-law has been dishing out money.
Money we. And I'm broke.
Like nonsense, and I'm broke. Just recently, my father-in-law gave 20 million to a church.
Million in the church. And I've slept hungry yesterday.
Yes, I just want my 15 million per month. No, no big deal.
No big deal. Hakuna.
Mzee.
Upe hiyo.
Wacha zifike Kenya. Wewe nyinyi kama msupport, mimi na support.
Wewe una support. Ah, sawa sawa. Ah, ni yako. Ah, jipe raha. Also pia notably Khaligraph Jones alidrop Cartel 5 na kulikuwa na wasanii wengi sana wa new. Kuna jamaa anaitwa Jack Will Ruyonga, Fresh Like Oh, Dyana Cods pia alikuwa pale, Mex Cortez na Abbas Kubaff mwenyewe.
Bas kubaf mwenyewe, bas kubaf jo.
Na I think for me niliona hiyo freestyle, sijui kama ulicheki mzee.
Ah, Buda mimi sijaweza kuiona bado, lakini niliona hiyo lineup, sijaweza, unajua imetoka kitu kama a week ago. So nataka niione kabisa, lakini hiyo lineup ya Dyana Cods of course nakamezea jo ka baby girl mtu wangu Thailand jo inacheza jo na kamera.
Inacheza kucheza.
Abbas Kubaff of course ni legend, so nammezea. Khaligraph pia namezea. Hao wengine wawili ndio nafaa ni wa check out vizuri.
Kuna kwanza jamaa pia anaitwa Mex Cortez. I think ni MTZ. Ni mnoma sana pia alichapa.
Mex Cortez.
But for me Abbas killed it. By the big shout out to you K South Flavor mtu yangu.
Aha.
Ali kill it mtu yangu. Ali speed rhyme.
Ali kill it mbaya, eh?
Ali kill.
Ali spit. Unajua bas ni wale marapa wa back in the day. Ile siku kulikuwa na ma freestyle. Ma freestyle, unajua marapa wa siku hizi bana, unaingia studio hakuna kitu ya free. Unajua freestyle ilikuwa ni free, free music.
Oh, ilikuwa free. Free music.
Wewe unapewa tu mic, unaambiwa tupe freestyle.
Speed.
Ukisema wapi hela si ni freestyle nini? Ni style yani free.
Yani style free.
So basi alipeana career yake yote kwa free, kwa free.
Ah man. Okay, to me it hurts because I kind of think manze I'm old school artists. They deserve something, man. I think they struggle hard for the industry. And then the new artists ndio sawa wakakuja kula hiyo matunda, man.
Yes, lakini bado wale old bado wanakula. Nyashinski anakakula vizuri.
Shinski si mzee sana. You see, compared to Abbas na kina Bamboo au
Oh, compare to Abbas. Eh. Bamboo amekasukuma buda. Niliona Bamboo amekuwa mhubiri.
Bamboo sahii ni preacher, yeye ni mupreacher vizuri.
Buda ameingia career poa jo.
Kwa nini? Kwa nini mzee?
Buda si anangojea tu Ruto. Ni nini mzee?
Anangoja, oh, akamko church yake.
Si unangoja tu Ruto buda. Niko sure ma invitation ametuma kama 100. I used to be a rapper. Bill, what's up Bill? So I mean, of course kwani akakuja church ya Bamboo, Bamboo anaweza mkata? Bamboo unafikiria Bamboo anaweza kata hiyo do?
Hawezi. Hawezi.
Ah, mzee anachukua hiyo do na anawatolea freestyle. Anasema nini?
Ole freestyle. Mbaya sana.
Usilete kompe kwanza kwa church yangu manze.
Man.
I say.
Noma sana mzee. Noma sana. Then of course notably pia kulikuwa na ka freestyle fulani Abbas alitoa kwa mtandao. I think mtu alipost tu. And he wasn't looking well, man. And Word is on the street that he's not doing okay, man.
Mm.
Because me, the last time I had, mi nilikuwa najua alienda UK, got married na yuko poa. So the next time being nilisikia yuko area and vitu hazimuendei poa hivyo sana.
Mm. Mm. Nilicheki yako ka freestyle buda. Ilikuwa ni kwa Baesa. Baesa moja ilikuwa inakaa. Si unajua tu. Si unajua Baesa pia unaweza angalia uone ile mraya iko pale ina drain their sorrows.
Hivi hivi, man. Bana.
Unajua kuna baa inakuangania mabaa.
Bowling.
Mimi kama mtu ambaye najua hiyo experience, kuna baa ya starehe na kuna baa ustaarabu na kuna baa ukiangalia unaona hapa ni watu wanatoa mawazo.
Ustaarabu. Toa mawazo.
Hii si ulevi ya kawaida.
Hii si ulevi ya kawaida.
Because hizi baa zingine za sherehe zinakuwa mpaka na tudem kanatengishwa hapo. Oh my God, baby girl, you're twerking so good.
Ukiona tei expensive unaletewa placard hapo na tu.
Unaletewa placard hapo hivyo. Unaambiwa, are you Dennis? Are you did you order?
The 15,000 Kenya shillings whiskey.
Today. Buda today mambo ndo sasa hiyo ndio baa ya starehe.
Bas.
So ile baa yenye alikuwa haikuwa inakaa iko na hizo vako. So watu waliangalia hiyo baa na wakajijazia hayuko sa.
Watu wamebonga mbaya kwa TikTok jo. Unaona mdizi unamwambia, oh, sijui tafuta bibi uoe, sijui nini.
Haya kwa TikTok.
Wana wanamchomea, man.
Buda jo, hiyo ni Buda hiyo hizo tumezoea.
Man, respect ni huo ni OG, man.
Mimi natolewaga hata kwa comment ya hii video kutakuwa.
Eh?
Umezeeka. Tuambia nini wewe?
Eh?
Wacha comedy wewe mzee.
Aje? Eh. Eh. Watu wana ban fi ban.
Watu wana ban fiba. Na kwanza hiyo story ya bibi, wacha niguzie. Unaona?
Eh.
Ukiwa na bibi na ulikuwa msanii and then life kakulemee, watu wanaanza gali kimbilia maisha.
Yeah. Watu wanazaa ovyo, man.
Angekaa, unaona? And then sasa usipomari, unasikia you wasted your time baba.
Eh. Tena ni issue. Really?
Unaona? Sasa ukiwa mzae hakuna mahali kuna peace.
Eh.
So kama wewe ni kijana mdogo tupatie tu amani. Tumehangaishwa na Moi siku zetu.
Zetu. Eh? We are psychologically impaired.
Buda Moi ametuhangaisha, maana unajua sisi tulikuwa aka ka freedom hata ka kunini.
Eh.
By the way, unajua hata mangoma wasio walikuwa wanaingizia kudiscover akili.
Sana sana. Ukijaribu kitu kaa hiyo ilikuwa noma. Wewe ukumbuke recently King Kaka alitoa hii ngoma ya wajinga nyinyi.
Wajinga nyinyi
Kalileta zogo, by the way, aliambiwa akaende aandike statement huko hivyo DCI. Though siku hizi kunafaa kuwa kitu inaitwa freedom of speech, man. Kila mtu anafaa kujiachilia, anafaa kutembe kitu iko kwa roho, si ndio?
Yes, kweli kabisa, kweli, yeah.
So big up to Abbas. I hope you're really okay. If you're not, bro, reach out, man, cause it's not good kukuwa na hii state. Si kuangalia kama icon wetu na tuna kurespect sana. So if you're not okay, bro, hala, man. Kama uko poa, it's all good, endelea.
Kwa uko poa manze ni fiti, bado mziki inazidi kukam. Kuna ngoma yake alitoa like 5 years ago. Ilikuwa inanimaliza mbaya.
Sawa sawa. Okay, Buda, kuna story fulani kuna niambia kuhusu Amber Rose. Amber Rose.
Amber Rose Buda.
Alifichwa, she was featured in
Amba. Amba ngotole. Oi.
ati Amba Ngotele. Kwa wale wajui
Amba ngotole.
Amber Rose, she used to go out with the Kanye West. Pia iko na history na Wiz Khalifa. Basically, in not so many words to say, ni kama industry hoe. I'm sorry, by the way.
Not so many.
Kusema hivyo, not so many words. So alireveal story fulani kuhusu Kanye West. Aliapia kwa podcast fulani ya jamaa anaitwa Shay Shay.
Aitwa Sheshe jamaa mwenyewe.
Ni popular sana. So alireveal very very funny information kuhusu Kanye West na akafanya Kanye West mpaka akaanza kutrend, mtu yangu pia mwenye alikuwa na uko na kaka video.
Acha nikuchezee hiyo video.
It's these freak offs. I to every puff party, every white party.
Angalia. Ah, sio hiyo. Acha endelee, endelee, endelee nikuchukue hiyo video ingine.
So
Kuna video yenye nimeipata, nimeipata.
umeipata, eh?
Nimeipata. By the way alikuwa anasema
Kanye's for sure
Kanye anapendaga mashore wale anaokota. Nyi pia muokote. Sikia tu vile anasema.
Eh?
Kanye's for sure dressing her like that. Yeah, he did the same thing to me and Kim. This is who he is.
What is it about that that he wants the world to know? Look at my woman. We can see.
He wants other men to want his woman. That's what he's into. He likes that.
Watu wanakuwa na mafetish funny.
Buda unasikia hiyo ndio fetish yake jo. Anataka kitu kama si angeniita siku ya amba.
Kwa nini?
Si anataka mtu watu waokote dem.
Ungefyeka?
Ah, buda mimi singekuwa naamka kwa hiyo bed. Ah, ningekuwa amba akitoka amba.
Ama
Amba ngotole.
Unafyeka kufyeka.
Na pia lakini ninakaa fetish ya ujinga buda. Unajua nimeona huyo dem yake anaitwa Bianca. Nimeona ndethe kwa Insta.
Nimeona hata kwa Grammy Awards amekuja amevaa sijui aje, man.
Hata alikuwa naye Paris juzi jo kwa streets jo akiwa ndethe jo. Unacheki kakifunguka kakijifunga buda.
Lakini mdem pia unajua unafaa ujibebe na some sort of respect, man.
Buda hata bra alikuwa hana jo.
Really?
Buda jo Kanye amemshika, Kanye anamshika mkono anamwambia onesha watu hiyo.
Unajua kuna vitu zingine unafanya, one day you'll be a parent.
Kanye manze ni viatu.
Kanye jo man.
Ndio unaweza tembea na demu yako akiwa ndethe kwa
Ai buda. Man. Kwanza unajua unafuata kuona aibu sana vitu zingine man.
Unajua mali yenye unakula unafaa kuiheshimu mzee.
Kula wewe peke yako man.
Iheshimu. Jua hata hii kuoneshana mavazi. Na nakumbuka just a few years ago, like 15 years ago, mabuda walikuwa na dismini skirt mbaya.
Ehe. Ehe, eh.
Na amevaa mini mzee.
Mbaya, mbaya, mbaya sana.
Sema, naonesha uchi. Ilikuwa tao.
Wacha kutu eh?
In fact, hata kulikuwa na makesi.
Eh.
Za madem sijui ame undressiwa. Unakumbuka?
Eh, nakumbukanga I remember those.
Juzi tu a few years ago. Madem amekuja na mini skirt akaanza hapana.
Eh.
Unatuambia kitu gani? Unatuonyesha mavi.
Eh.
Wazae wanaanza.
Wanaanza kuchachisha. Eh.
Atoe pasi, atoe yote.
Wote.
So ni kitu si ati tuna make fun, but ni kitu mademu walipitia juzi tu.
Ehe. Yeah. Ni kweli.
So sahii like 20 years later unaona mtu anatembea demu yake akiwa ndethe.
Eh, eh.
Unajua unajijazi yenyewe.
Unashindwa what's the world come to?
Hii mambo yetu hata ya miniskirt hii ilikuwa ni mchezo, mtu anatembea ndethe huko.
Iko ni mchezo bana. Ah man, very serious man.
Kanye lakini Amba jua amemwanika. Amemwanika mbaya. Unajua inamaanisha huyu jamaa yuko normal ama?
Now, okay, kila mtu anakuanga na mambo yake. Kuna wengine wanapendanga na miguu za madem. Kila mtu, yani everybody has their own fetish. Yeah.
Oh.
But now I think for Kanye that's a bit too far-fetched man.
Juu hata Kim ukiangalia si ati ni dem alikuwa mpenda nguo hiyo design. Ni dem alikuwa anajiachiliaga sana akiwa ndethe.
Wenyewe wahenga walisema kizuri cha jiuza.
Kibaya cha jitembeza. Kim nimeona akirokotwa, so sina noma naye.
Tuna mengi kusema kuhusu hiyo. Ona Reje.
Reje mzigo wa dhambi jo aliekelewa buda.
Kuni. Kenya Pipeline.
Pigwa kuni buda 17 inches alikuwa na receive. Ilikuwa back in the days akiwa kadem.
Ehe. Sawa sawa. So pia there's also another story niona manze that MCA wa ni MCA wa Ruiru alikon wala. Hebu niguzie story buda, sikusikia.
Ni MC wa by the way, ni MC wa Ruai.
How what ili nini ilihappenaje?
Apparently kuna muhala leo nilifollow hiyo story kwa Twitter.
Ehe.
Kuna muhala leo alikuwa anadai land Kamulu.
Ehe.
I think ni 40 acres. 40 acres. Huyu jamaa akamwambia 20 meter.
20 meter
Jamaa akatoa pesa, unajua mawala aliotoaga ikiwa cash naira.
cash mtu yangu.
Jamaa akaingia magizani but sasa amebambwa.
But how, yani you are an MCA, you are a prominent feature.
Amekuwa arrested.
Why would you do something like that by then? Unajua kanaweza kunukia kunukia.
Buda. Buda ma MCA wanachoma. Kuna mwingine wa huko hivyo area za Ukambani macha.
Kwetu tena wandu home.
Alipigwa mob sababu ya kusanya simu. Ilikuwa kwa news. Kuna ni MCA.
Aliibaje simu sasa surely? Really?
Mimi nakwambia ma MCA ni serious mzee.
Eh?
Ma MCA.
Ni kusota ama nini bana?
Hata sijui buda.
Siona aliponga karibu ngiri half a meter.
Wako na pesa mzuri. Mpaka ma allowance wako nazo.
Eh. Eh, man.
Entertainment allowance wako fiti.
Really?
Buda tulipigaga hiyo story. Juzi tuende ucheki iko nini.
Eh?
Buda alionua mob justice ya Ijuani buda. Wewe ni MCA na unaiba simu.
Hiyo ni kuchoma man, hiyo ni kuchoma mbaya. Talking of MCAs, Salasya nasikia amechomoa ka video kengine mtu yangu.
Ah, Salasya.
Huyu jamaa is full of eh? He's full of drama.
Salasya anakuwa mtu wangu.
Eh? Eh?
Amechomoa vida.
Eh.
Amechomoa vida kama anachoma fegi.
Eh.
But sasa anaichoma ni kama anaichoma shada.
Eh.
Salasya manze jo. Salasya waga tu mwere
Tunajua hiyo ni fegi man. We can see it. Eh?
Salasya sio alikuwa anachoma ni kama anachoma god. Kwanza amekashika hivi.
Alafu anakaficha.
Anakaficha huku chini na ni kafegi.
Eh.
Nawaambia nasikia hapo Kisumu kuna watu anasema ati Raila ataleta ati mtu Mumias.
Eh. Eh.
Salasya ni mlima.
Eh, yani as in yeye ni mbigi.
Yeye ni mbigi. Nishamuelewa.
Uko serious?
Si anasema Rao anapanga kuleta mraya huko.
Oh, eh.
Si alikuwa anasema hivyo?
Eh.
Sina kwambia alikuwa anasema ati Rao anapanga kuleta mraya asimame Mumias.
Kuleta msee hapo hivyo. Eh, ndiye amchuje.
So tayari message tumepata.
Eh.
Kiti yake kwa under threat.
Eh.
Last time tuliongelelea alikuwa ametolewa kwa committee.
Eh. Eh.
So ilikuwa Ruto to drama anajuanga.
Eh. Eh.
So naweza mwambia, naweza sema ni jamaa amejua kutumia social media because unajua hao wengine hawajui kutumia.
Ni kweli, ni kweli.
Hao wengine bado wako zile maera za unakaa una set ma microphone unaita wasee now I want to ka press conference.
Bas. Kama ka press conference.
Huyu anakuanga na vako zake. Kuna saa nyingine hata wanga ana cry kwa keja akikata makali. Sija kwambia.
Eh, nishaona hizo video.
Ushaona hizo video?
Eh, nishaziona.
Oh, wananimaliza.
Sa ni kushika zinakwanga zimeshika ama nini?
Oh! And then zimeshika, and then anaambia watu video kiisha.
Eh.
Niwache pombe. Mnaona niwache pombe.
Unajua ana comment, tafadhali mhesh, wacha.
Eh? Eh. Eh, unachoma. Eh.
Wacha. Anachukua tena kafeki.
Eh. The guy is full of drama, man.
Wewe unaona kila kitu kwake ni drama.
But for me, listen, for me, I think sometimes I agree on his political views.
So
Like venye aliambia Rao, time yake kidha yake iliisha, ache kupanga wa Kenya.
Chungwa imeoza.
Chungwa imeoza. Chungwa imeoza.
Huyu jamaa.
It's true, man. It's very true.
Na amekuwa fight Rao by the way.
Yeah?
Amekuwa fight Rao.
No, but he's just saying the truth, man.
Akifight na Ruto pia.
Yeah.
Because yeye anawakilisha maboy.
Yeah.
Na anashindaga na maboy. Na maboy wanamwambia manzee, hawa watu wanafanya nini?
Kweli. Yeah.
Wanachoma.
Anachoma.
Unajua si waga tuna assume maboy wale wako na hii hawapitii zile vitu maboy.
Uh-huh. Mm-hmm.
Unajua tuko tu the same age.
The same troubles.
The same troubles because wanaenda high school pamoja, maboarding nini, so wanabonga.
Mm. Bas.
So ako I think 34 years.
Mm. Mm.
So wanabonga na maboy wako 10 years younger than him, kitu kama 24.
Bas. Mm.
So wanashindaga nao, hata hao ndio wanamfanyia job hapo kejani.
Uh-huh. Ah, very good. Nakhumicha, alienda wapi Nakhumicha, former Minister of Energy, Ministry of Health.
Nakhumicha manzee juzi nimeona Nakhumicha manzee jo, Nakhumicha wacha nikuambie, nataka kukuangalilia hapa ndio nisome maneno yenyewe watu wasije kusema buda hakuna.
Eh. Akupatiwa ka job kwa ingine gava? Eh? Akupewa ka job ingine kwa gava ama kwa post fulani mahali?
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo.
Eh. Eh.
Nakhumicha anauza cabbage.
What do you mean?
Aya aya. Nakhumicha anauza cabbage huku, si tuliambiwa anauza cabbage.
After kuwa CS bana mtu yangu. Hmm.
Ngoja kwanza.
Kuna picha imetokea online kumtaa ama ni post?
Kuna ka post, kuna ka post, kuna ka post.
Eh. Sad man, from CS to a cabbage seller.
Kuna ka post. Kuna mama, si nimesahau jina yake.
Uh-huh.
Alisema rais tafadhali saidia Nakhumicha, siku hizi anauza cabbage.
Uh-huh. Uh.
Bro, si ati ni mchezo ama nini?
Wow.
Wacha ni
Is that another seat that inakuanga iko cast hiyo ya health?
Ya health. Na hiyo iko cast mbaya. Hiyo inakuanga iko cast, si ati nakudanganya ama nini. Mahali wase wanakachora. Budo nafikiri wanasemaje wakiwa Kenyatta.
Mm.
Mtu anashikana na mattress akisema huyo minister wa health.
Mm. Mm.
Hakuna hata shindano Kenyatta.
Mm. Hakuna.
Buda si anakulaani.
Kweli. That's true.
So huyo dem nimekosa hiyo tweet yake.
That's totally true. Mm-hmm. Uh-huh. So,
Nimeikosa but kuna mother alikuwa anasema, alikuwa anaambia Ruto asaidie Nakhumicha.
Nakhumicha, eh?
Because anauza cabbage.
Sad man. Mm-hmm. Very sad man. Very sad story.
Very very sad story.
Okay? Buda, kuna kitu nilicheki maze kwa mtandao nikacheka sana. Ati kuna mguys maze alishikwa juu ya ku own police station yake.
Buda niliona Cheboror. Niliona ilikuwa kwa Citizen by the way.
Why did it have to be Rift Valley again, Buda, again, surely? Really?
Si unajua hao ndio majamaa. Nimeretire ta force.
Eh?
Simtakulie kwa kazi yake. Mimi kwanza ama unaweza pata ni jamaa mmoja alienda recruitment akakataliwa.
Bas, eh. Akakataliwa.
Akasema mimi nitafunga station yangu. Nitangoja tu mpaka ifike mahali wamesahau hii kijiji na exit and then nifungue station.
Yeah,
Jamaa alifungua Cheboror Patrol Base. Buda iko na cell, iko na OB, iko na kila kitu.
And it was fully functioning. Eh. Na nani wako huko ndani sasa kama waubi na
Sasa wewe usijiulize jamaa ashaifungiwa hapo kwa hiyo area.
eh. But
Yaani nilikuwa nimefungiwa kwa station ya uongo na nikatoa pesa.
ya uongo. Eh.
Hiyo kitu itachomwa.
Itachoma. So wali realize aje?
Majamaa watakuja hapo hivyo.
Wali realize aje?
Sijui hata I think alishika mbaya.
Alishika mbaya
I think alishika karao. Karao kapigia mkubwa.
Akapiga guru. Huyo ni guru.
Unajua sasa karao akishika karao before wapige masimu wanasumbuananga.
Eh. Of course.
Nakwambia mimi niko kwa force. Nakwambia force gani? Mimi nimekuwa kwa force hii miaka yote sikujui, wache ujinga. Tunaingia Cheboror police. Patrol base kwanza ungoje hapo mpaka kesho wakati wa kuchukua OP roll call.
Ngoja. Eh, niko nipa. Eh, korkol.
Huyo huko ndani akapigia mkubwa wake. Mkubwa, niko hapo Cheboror police patrol base.
Eh, wameshika. Wakauliza, hiyo ni gani hiyo?
Wanaangalia na iko pande gani hiyo?
Hiyo eh.
Iko hebu nipatie namba ya OCS hapo.
Eh, eh.
Ongea hapa hakuna OCS, iko tu ofisa mmoja ambaye
Yes. Moja. Eh. Ndiye anarun kila kitu hapa. Eh, kuangalia chini kuna eh.
ama akakujiwa, jamani kujiwa.
But let me tell you, me I think for you to pull such a stunt, wewe ni mnoma.
Yeah. Ah, huyo jamaa tu.
Own police station.
Buda huyo jamani, respect.
Eh?
Respect na amefungua wengi macho.
Noma sana.
Amefungua wengi macho because unajua kuna areas zinakuwa neglected.
Eh. Eh.
Kuna area by the way si uongo, kuna area ziko neglected mbaya.
Eh. Eh.
Mimi ni siku moja nikicheki moja yenye iko neglected.
Eh.
Buda mimi nafungua nguo yangu na naweka flag hapo nje.
Funga yako hapo hivyo. Utapatikana mtu yangu, utapatikana. Hiyo ni noma sana mtu yangu, utapatikana.
So mtu yangu manze, big up huo mzee. I hope hatapewa sentence mbaya sana makubwa sana.
Buda makarao.
But he's my hero, man.
Buda makarao najua kuna hasira na yeye. Unajua hakuna crime kama hii ishaifanyika before.
Yeah, by the way.
Wewe ulifikiria acha kufungua station. Unajua kuna vitu vingine hata nafikiria ni pangi ndio ilikutuma pale kufungua station ama ulikuwa unafikiria aje?
Ama unapenda tu kazi yetu.
Because unajua anaweza anza hata kudis makarao. Wewe uko station kani? Aya. Mimi nilikuwa natengeneza 10,000 kwa siku, wewe unapatia OCS pesa yote.
Yote.
Enda ufungue station yako.
Yako bwana.
Aya.
Huyo jamaa jo alijaribu. Okay, checking up on the international scene, entertainment scene.
Jamaa,
Unajua huyu jamaa anaitwa Ben Affleck.
Ben Affleck, anajua ni msanii yule.
Asha once date J Lo. He's an actor, a movie actor.
J-Lo, kula mali safi, yeah.
Yeah, he's a movie actor and also a director. Basically, huyu jamaa aliambia mtoi wake he will have to loan a lot of loans for a $6,000 pair of sneakers. Yani in short aliambia mtoi wake asi expect ati juu budake yeye mwenyewe ni superstar ati ata have two things easier. So he must work for his money. Buda unaweza react aje kuhusu hiyo story mzee?
Ah, Buda si mimi nauza nyumba.
Yeah?
Mimi nauza nyumba. Si nyumba iko huko nini Beverly Hills.
Eh.
Ai Buda mimi na indonyo jo.
Unonyo mali ya budako buda.
Buda si mimi navutia tu Denzel, mwambie Denzel kuna kitu.
Eh. Kuna keja iko hapa hivi.
Denzel we ni actor, unafaa kuishi mahali pa nguvu.
Waipa nguvu, eh? Na unaikina tu hivyo one time.
Ah, mi Buda kwa milionea.
Eh.
Ai, wacha vile watu husema mzee.
Uh-huh.
Ai, hakuna vile kaneza nikakapitia. Wacha tu niseme siwezi kuwa nachoma.
Eh.
Unajua kuna wale uchoma.
Uh-huh.
Siwezi kuwa nachoma but naweza mwambia mbuyu jo, ni noma manze.
Uh-huh. Mm. Mm.
Si ni kama Jackie Chan. Unajua Jackie Chan pia alifanya mtoi wake hivyo by the way. Ilikuwa kwa news.
Aje?
Alisema akidedi do yake yote inaendea charity. Mtoi wake atafute do yake.
Ai?
Alisema mtoi wake atafute do yake.
Yaani unaweza kausha mtoi wako.
Alisema do yake yote every penny inaendea charity jo.
But usha realize kitu moja, unajua watu wa maseleba ama watu wa kipunk most of them wanakuanga, what's the word moon kwa kutumia, wanakuanga spoiled brats. Mm.
Ah, wacha tu akuwe spoil lakini ni wako mtu wangu. Haina haja umwache kama amesota.
Thank you, man.
We mjenge tu kama wewe wa Jackie Chan buda.
Bas, surely.
Sasa unajua movie zake wasi wana sina kwambia alikuwa serious.
Alikuwa serious?
Mpaka wasi wanamuenjoy. Wanaambia budako wakati unaona movie ya budako anapigwa mangumi kumbe hakuna mtu unakulia.
Kwani kuna kulia?
Buda ukukulia ukulia. Because Jackie Chan alikuwa anaonwa buda ametafuta huyo ndo mtafuta pesa yake.
Eh. Pesa yake man.
Vinoma ni kama Taiso.
Martial arts master.
Taiso pia unajua.
Mhm.
Ukikula yake unajua ukiumizwa ukimkono kitu kaa shamba.
Mm. Eh, bas.
Hata magistrate anaweza kuambia didn't you know it was Tyson mzee?
Mm. You didn't know it was Tyson, eh? Noma sana.
Noma.
Eh.